Good morning to you, our dear viewers. It's on a Monday morning. Thank you so much for joining us today. I hope your weekend was fine and you enjoyed your weekend. Thank you so much for joining the Current Affairs segment, your only source for latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. We are always here to make sure that you are informed of what is happening in our nation and beyond. And I'm not alone, I'm with Mr. Kimotho here, and together we are here to help you understand what we have on our news desk. Good morning.
Good morning.
How are you?
I'm doing good.
Weekend ilikuwa aje?
Ilikuwa mzuri sana. Yes, na baraka, especially jana after Sunday service. Kubarikiwa kabisa.
Yes.
Yes.
Salimia watazamaji wetu.
Nataka kwanza kuwasalimia na kuwakaribisha kwenye show. Join us, let us see now what has been happening na tukue na hiyo information.
Yes.
Karibuni sana.
Asante sana. And as we always say, if you have any thought or any question or any comment, you can reach us on our WhatsApp number, that is 0799 200 100, or on our social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya.
Yes.
We'd love to hear from you and connect with you and also know where you're watching us from this morning. And let's dive to the verse of the day.
Yes.
Yeah, the verse of the day comes from Deuteronomy chapter 7, verse 9. And it says, "Know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments." I repeat, know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments.
Yes.
At least kila siku nikaa tunapeangwa assurance, Mr. Kimotho.
Yes.
Unasikia unaambiwa know therefore. Si ati ni kubahatisha. It is absolutely sure that the Lord your God is God.
Hapana.
He is sovereign and he is your God. He is your father. Imagine having that confidence that God is our God.
Yes.
He has our back. And inaendelea na kusema he is the faithful God. Oh my goodness, he never stops being faithful.
Yes.
Hata sisi tukiendelea kukosea, maybe even if you are not faithful, God will not stop to be faithful.
Yes.
Even if our maybe our friends or our families or even our human nature, mara nyingi tunakosea, tunakosa kuwa faithful.
Yes.
Lakini we are reminded today that God is faithful.
It's faithful.
Na inaendelea na kusema keeping his covenant of love. The Bible says that he loves us and he says he loves us and he will never forsake us. Na tunaonyeshwa hapa leo that his covenant of love goes to 1,000 generations.
Yes.
Yani it is not ending, it is everlasting.
Yeah.
Kutoka sahi hadi milele na milele na milele, upendo wa Mungu utaishi kukua. Inamalizia na kusema but inasema keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. Hapa kuna vile bado kuna kitu tunapewa pia sisi kwa kufanya.
Yes.
I love the fact that the Bible, hata kama inatuambia the commitment of God is he's faithful, he's our God, but for those who only obey his commandments and those who love him as well.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
So love the Lord and follow his commandments. Actually, he says that he loves those who follow his commandments. You know the commandments of God. You read the word of God. How can you know the commandments of the Lord? By reading his word. Na ukisoma neno lake utajua this is what the Lord wants. Na ukifuata commands zake na umpende, automatically he will love you. He will be faithful to you.
Yes.
Yes, Mr. Kimotho.
It is a wonderful verse because ukiangalia pale inasema know therefore.
Yes.
So inamaanisha kulikuwa na continuation of conversation between now, God now na the Israelites pale.
Yeah.
Na pia inamaanisha that is kulikuwa na flow of other things ambayo iko pale.
Yes.
Sababu unajua ni kama sasa inasisitiza juu ya mambo yale mengine.
Yeah.
Na kwanza sasa pale mwisho sasa ndio pazuri sana kwa sababu unaona pale katikati umeongea mambo ya faithfulness na pia the love of God.
Yeah.
Na sasa pale lazima ukiangalia pale imesema those who love him and keep his commandment.
Yeah.
So haijaanza na commandment, imeanza na love ambayo ni kitu.
Love. Wow.
Unajua commandments ili sheria ambayo unaangalia pale na unafuata, lakini love Inaanza kwa hisia zako.
Yes.
Na hiyo ndio kitu watu huwa wanashindwa sana kuiexpress.
Yeah.
Na ndio naona imeanza pale na love him and keep his commandment. Sababu hakuna vile ambavyo utasema unampenda na uja sasa yale mambo ambayo umeletewa kama sheria uyafuate, itakuwa ni ngumu.
Yeah.
So lazima kwanza uanze na hiyo upendo ya kwamba yani uko na ile unajua sasa upendo haionekani nini, sasa it's just how you express yourself, na iko na lot of principality that is now sasa hiyo nini ya mambo na love.
Very true. Yeah.
So it is one of the wonderful thing, na tukikeep kuna promises zenye ziko pale.
Wow, yeah. Let us love the Lord through this week. Actually, you cannot love the Lord if you don't know him. Because huwezi penda mtu mwenye hujui, and you cannot be in a relationship with someone you don't know.
Yes. Yeah.
So love the Lord by knowing him first, and knowing him is by reading the word of God, going to church and understanding who he is. And let us be faithful this week as we always follow the commandments of the Lord.
Yes.
And that is the verse of the day. Yeah, we can now get to what is happening in our country. Kila siku lazima gazeti inakuja na uzito ya mambo ambayo imebeba.
Kabisa.
Yeah, I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper. Yeah.
Uko na yepi hapo, Mr. Kimotho?
Kwa the front page, naona hapa imesema captured justice.
Yeah.
Na naona hapa that is kulingana na ile headline kwa hapa.
Yeah.
That is legal experts and political analysts are raising concern about the growing trend in the justice system, where individuals who break the law but seeing the regime's praises appear to have a smooth run in the corridors of justice. In contrast, the president, that is William Ruto, critics are treated more harshly.
Yeah.
The observers are now say the legal system is being weaponized against the dissenters.
Yeah.
Allies of the president who faced charges under the previous regime have seen those charges dropped, raising questions about the selective justice. Na pia kuna one of the lawyer ambaye amekuwa quoted hapa, anaitwa Gitobu Imanyara.
Yeah.
State agencies have been weaponized to protect interest, which appears to be purely commercial. Ruto is relying on this weaponization along with political allies to prevent his government from collapsing. Ukiangalia hapa kuna ile that is ile nini kama ya kuwei ambaye hapa tunaona upande mmoja iko na critical of the system na pia hapa iko na pro system.
Yeah. Yeah.
So the full story iko kwa that is a Standard page 4 and also page 5. And it is ina insist na kuangalia yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na vile especially some of the court cases zimekuwa zikifanyika.
Yeah.
Ukiangalia kuna some of the CS walikuwa na some charges, na hizo charges zilienda zikadropiwa na wakaweza kukua vetted na wakasucceed kukua in government.
Yeah.
And also tumekuwa tukiona some of the cases ambazo zinahusiana na government, tumekuwa tukiona vile ambavyo zimekuwa zikifanya.
Yeah.
So na hii ime raise a lot of concern hadi kwa that is the human rights, kwa sababu pia amekuwa akiangalia, because you know for one thing, nobody is also above the law. Na ukiangalia kwa especially hata kwa ile demonstration ya Gen Z vile ilifanyika, hatujaona prosecution of them, of some of the people ambao walifaa kuhusika pale.
No one. Yes.
So kuna hizo questions ambazo zimekuwa pale, kuna abductions zimekuwa zikiendelea pale. So that's why wanasema Kenya risk slide into that is a legalized precession as a politics undermines the judiciary. So kulingana na gazeti ambayo inajaribu kusema hapa, inasema ya kwamba kuna some of the decision ambazo zinafanywa zinakuwa politically motivated na zinakuwa politically that influence hadi zinaenda some of the decision zinakuwa that is affected kule kotini.
Yeah.
So that's why that is one of the lawyer hapa, that is anaitwa Gitobu Imanyara, ameweza that is kuweza kuemphasize na kuweza kuangalia some of the critical areas ambazo tuko nazo.
Yeah.
That is ukiangalia sasa kumekuwa na some of the cases kulingana na vile tumekuwa tukisema pale, kuna wengine wanapatikana, kuna wengine in our favor in one way or another. That then pia anajaribu pia kuinsist that our system is that is under siege. Na hapa ninaona that is kulikuwa pia na ile task force ambayo ilikuwa inaitwa the Maraga Task Force, laid bare justice system already that is frying at the edge, saying that the security laws introduced by the government have been watered down by the police. So ukiangalia kuna zile sheria ambazo zilifaa ziweko pale na hazitumiki vile ambavyo inafaa.
Yeah.
So hiyo ni kitu ambayo inaangaziwa hapa, na at the same time it is something that needs to be addressed very well because there is no one who is above the law.
Yeah. Above the law.
Na pia unajua itakuwa na Na a lot of issues, because kama inamaanisha that is kuna arm of the government, the ODPP, the EACC zinakuwa influenced na the government. Na pia hapa naona pia wakielezea mambo ya NIS na KRA, unaona bado kutakuwa na msukumo msukumo, kwa sababu unaona kuna watu ambao wanafikiwa na kuna wale wengine ambao hawafikii. So the full story iko on page 4 and page 5.
Yeah.
Yeah.
Why, justice inafaa kuchukuliwa hatua hata kama wewe ni nani. Ukifanya makosa.
That's why you have the constitution. The constitution doesn't favor ama ikuwage na ile clause ambayo inasema ati ina exclude this and this.
Yeah. Watu wengine.
Hapana, yote inafaa ifuatwe na kila mtu. Yes.
Oh yeah. Naona politics ni mingi hapa. Sijui tuanze na hiyo story ya Martha Karua, naona kwa page yako. Tu connect na yangu ya Martha Karua akiwa deported from Tanzania yesterday.
Kenya ni politics. Yes. Yes.
Yeah, after Uganda, Dar ejects Karua as attacks on opposition leader soar. Yeah, inasema the detention and subsequent deportation from Tanzania of People's Liberation Party leader Martha Karua yesterday marked yet another harassment she had endured in the hands of neighboring countries' authorities in her quest for justice. Known for her tireless efforts to defend the rights of opposition leaders against attempts by oppressive authorities, Ms. Karua, who recently faced off with Uganda President Yoweri Museveni's regime, once again found herself on the wrong side with President Samia Suluhu's administration. Kwa hivyo si mara ya kwanza ameingia kwa shida na Tanzania administration. Hii nyingine.
Yes.
She was in Uganda as the lead lawyer defending opposition politician Dr. Kizza Besigye, who had been abducted in Kenya, where he was attending an event. So yesterday, when Ms. Karua, together with Gloria Kimani, a council member of the Law Society in Kenya, and Lynn Ngugi, land at Julius Nyerere International Airport, they faced delay in clearance. Walifika tu hapo, hata hawakuingia huko kabisa.
Yes.
The former justice minister stated that without being briefed, the immigration officer at the airport referred her passport to the supervisor, who also kept them waiting for about an hour as she consulted her superiors as to whether they should be cleared and allowed to process to their destination. The three were detained at the airport, and the next statement from the officer was that they are being deported.
Yeah.
Yeah, walienda wakaambiwa rudini.
It is the same story.
Hey, is it that they are a threat ama ni nini inaendelea?
Unajua sasa ni ngumu kudefine kile ambacho huwa kinafanyika kwa majirani.
Yes.
Kwenyu unaweza kuwa unajua vile kunafanyikaga, compound unaweza jua mambo yote, lakini kwa majirani huwezi dictate sana, kwa sababu zile sheria ambazo ziko huku ni tofauti na zile ambazo ziko hapa.
Mambo yanaendelea. Yeah.
So it is the same story ambayo ninaona kwa gazeti la Standard, that is page 7 hapa, na naona wanaelezea that is what happened.
Yeah.
So walikuwa watatu.
Yeah.
Yeah, so the three had been invited by the East African Law Society in partnership with the Law Society of Kenya and the Ugandan Law Society to attend court proceedings against, sasa kuna huyu mmoja anaitwa, that is Lissu, who faces charges that carry the death penalty.
Hiyo besiege. Yeah.
So ni kama bado tu walikuwa kwa shughuli za kikazi, because pia yeye ni mwanasheria, na pengine sasa that is kulingana na vile mambo inasemekana hapa, maybe they were not that is a certain cleared, that is kuenda kufanya haya mambo kule. That's why now they had now to be brought back now to nini, to our nation. And it is also the same story ninaona, that is the former vice president, that is Kalonzo Musyoka.
Yeah.
Hapa inasema Kalonzo condemns Karua deportation from Tanzania, calls for unity against the oppression.
Yeah.
So na pia ame describe the increasing political thuggery, citing attempts to disrupt political event hosted by so ni kama anajaribu kumaanisha ya kwamba the politics ambazo zinaendelea into our nation, kuna wale the other neighboring nation pia wanaziona na wanazi absorb.
Wanaziona.
But
Yeah, they do.
according now to the human rights, so inaonekana bado hapa kuna issue ambayo ilikuwa imeendelea, and unajua bado kuna ile sheria ambazo tuko nazo za East Africa, so maybe something needs to be done or something needs to be addressed very clearly.
Yeah.
Ndio pia nao pia wasikuwa wanavunja sheria ya upande ule mwingine, na pia waweze kuunderstand what is happening, na pia the other side pia ikuwe ni the same thing, I understand we have different constitution ambayo that is inatu govern, but at the same time kuna ile constitution ambayo pia inafuatwa na the East African Community ambayo iko pale.
Yeah. The East of, yeah.
So that is what happened. So we are yet now to hear now the information now from the other side as to why, kwa sababu sio upande wetu, so ni upande ule mwingine, tusikie ni kwa nini walikuwa deny that is a entry into that place, because kumbuke the other time pia alikuwa ameenda Uganda and yeye akafika huko but akazuia kuweza ku proceed now to the court hearing, that is ya Kizza Besigye.
Yes. Yeah.
So we are really waiting now to see now what will happen and then tupate the way forward.
Yeah, we don't know our neighboring countries wanatufikiria aje. I guess tunafaa kukaa vizuri kama country. As much as we are doing politics, watu wanafaa kujiangalia sana because hiyo picha yenye tunapeleka hiyo country zingine sasa hadi kufika hiyo place hadi unaanza kukuwa deported, lakini sawa tu.
Unajua sasa, that's why we are saying that is the way we do things here is not the way other people do their things, because ukiangalia entry that is upande wetu hawakuzuiwa kwenda, so it means that they were cleared from our end, because kama kungekuwa na issue maybe hawangezuia, hata hawangeingia ndege ya kwenda kule.
People do. Yeah. From our country.
So wakati walifika kule ndio sasa unajua kunaweza kuwa na so many other reasons ambazo zinaweza kuwa maybe kulikuwa na the risk factor, the insecurity factor, kabidi warudi huko kusiwe maybe kunaweza kuwa na kuna so many issues ambazo ziko pale.
Yeah. Oh, yes.
Na unajua sasa wale wa immigration, that is our officers, there is nothing more they can do.
Yeah.
Wakishapatia instructions tu, wewe unarudi kwanza, then unasubiri kusikia ni yapi ambayo yako pale.
Ni hivyo tu. Yeah.
Yes.
Oh yeah. And then to politics again, kuna sorry, my first page, Gachagua faces arrest. Kuna jana weekendi mambo yalikuwa yanaendelea moto moto huku. Yeah, our Democracy for Citizens Party leader, tutakuwa tunamuita hivyo, Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua.
DCP.
Yes.
Yeah.
Well, caption iko zile za President Ruto's closest allies, the deputy president and interior cabinet secretary, sustained the messaging throughout the weekend that former deputy Rigathi Gachagua is not untouchable and that he will be arrested for alleged incitement as he stepped up his blistering attacks on the government. Na kuna some statements hapa zimesemwa na few people. I'll read them as I quote the people. Interior CS Kipchumba Murkomen says, "Let that man continue making noise and inciting Kenyans. We will arrest him. The other day he told us that if he is impeached, there will be chaos. Was there chaos?" Ndo anauliza. DP Kindiki Kithure anasema, "Any leader who is encouraging early electoral campaigns does not wish our country well. It is unpatriotic to put our country in a perpetual campaign mode." Anasema hivyo, watu wengi wanaweka Kenya yetu kwa campaign mode.
Yeah.
Lakini sawa, kuna mwingine na yeye sasa former deputy Rigathi Gachagua anasema, "You cannot escape the blot of the Gen Z killings and abductions. You cannot condemn violence when your hands are dripping with the blood of Gen Zs. You cannot be speaking from both ends of your mouth." So ni kama ni maneno walikuwa wanarushiana. Hawa wanasema, "We will arrest you because you're encouraging early electoral campaigns and we don't want that." Na yeye anasema hapana, lakini nyinyi mko na damu kwa mikono yenu. Yeah.
Unajua, that is they need now to ask themselves nani walianza campaign, because haikuanza tu from itself.
Yes.
Lazima ikuwe kuna motive, oh, kuna mambo ambayo ilifanyika ambayo ilifanya hadi tumefikia hapa.
Yeah, very true. Yeah.
Na ujue hata impeachment ambayo ilifanyika, it was politically motivated. Wale MPs ambao waliweza kutolewa in some of the housing committee positions, it was politically motivated.
Yeah.
That's why unaona hata vile tunaona hapa pia kwa mambo ya the judicial system inakuwa affected, kwa sababu we have already engaged ourselves in that is in too much politics.
Yeah.
So kuna hizo response ambao ziko pale. Then at the same time, I don't know why people who are now in government, they keep on complaining, because wale ambao wanafaa kuwa, wale ambao hawako in government ndio wanafaa wa keep that is waendelee wakicomplain.
Yeah. Yes. Yeah.
So that kama kuna statement, that is a statement ambao any politician alisema, including those in government or those who are not in government, kuna that is kuna commission ambayo huwa inashughulikia hayo mambo yote na inafaa inaangalia statement, na kama kuna issue ambayo ilikuwa ya incitement, anafaa basi afikishwe pale kotini.
Si kusema tu.
Exactly.
Sikumwambia tu.
Yes, sikumwambia. So wakati tunaona that is wale ambao kwa government wakianza kurushiana maneno, so it also means that they also now responding politically to it. They are supposed now to handle it administratively ili sasa sheria iweze kuendelea na iweze kuchukua mkondo wake.
Yes.
So it is ni mambo tu ya politics, because pia at the same time nikiangalia hapa kwa Standard page 8, why Gachagua's party is Ruto's new headache in Mount Kenya region. The former deputy president resigned from UDA, that is 3 days before unveiling his party.
Yeah.
And na hii party that is imeleta msukumo sukumo sana kwa sababu for one ilikuwa imengojewa sana. Then na ilikuwa postponement ilikuwa imefanywa like thrice, so watu walikuwa wamesubiri sana.
Yeah.
So na sasa already sasa ishaformiwa, na that is now kulingana na nini, that is the region ambayo ya hii party ambayo inajaribu now kuoccupy ni upande wa kule wa Mount Kenya, na kumekuwa na a lot of issues ambazo zimekuwa pale.
Yeah. Yes.
So that is hii ndio story ambayo ninaona hapa, na pia nikiangalia hapa kuna some of the leaders that is wamekuwa quoted hapa wakitoa their own statement. Kama kuna Kirinyaga women representative say that there was the likelihood of state infiltration into the region affairs of the party in bid now to divide and conquer. So ukiangalia pia nao wanajaribu kusema pia now the state inajaribu that is kuingilia mambo yao. Pia according now to the political analyst, that is kuna ambaye anaitwa Kamau Waruiru, Gachagua's party reinforced the idea of a regional parties, which was disadvantage to the President Ruto, who depended on Mount Kenya and Rift Valley to ascend to presidency.
Yeah. Yeah.
So ukiangalia sasa bado kuna mambo ambayo yanaendelea pale, na after now hii party imekuwa launched, sasa kuna that is now the UDA euphoria now inaona kwa kwamba kuna upande mmoja ambao sasa nao pia wana feel that pinch, kwa sababu unaona sasa hii ina dominate upande wa Mount Kenya. So that is now according now to pia ambao umesoma pale, lazima tujiulize hii politics yote ilianza wapi, na pia at the same time wakati kama sasa kuna movement kama hii, that is kama kuna chama ambayo ililaunchiwa, lazima kuwe kuna politics ambazo ziko pale.
Yeah. Ilianza wapi? Yeah, true. Yes.
So now it is high time that is pia watu wajue their own responsibility na kila mtu afanye kulingana na venye that is wamesema. So that story iko on page 8 of Standard, inaelezea mambo ya that is ya hiyo chama ya DCP.
Eight. Yeah.
Yes.
Na sijui the reason why Gachagua anaongea, unajua ni kama anasema anaona ni kama mambo yatarudi venye yalikuwa 2007, the elections 2027. Juu inasema the reaction by the two senior members of President Ruto's administration comes after Mr. Gachagua warned that the country could plunge into election violence worse than what was witnessed in 2007 should the yet to be established the IEBC bungle the polls in 2027. Ndio maana anaongea kulingana na yeye.
Yeah.
Na I don't know our viewers, so unaona aje 2027 elections, how will they be? Zitakuwa kama za 2007? Juu anasema worse than 2007. Na we would not love that to happen.
Unajua that is kwa ile English kidogo kila mtu alisoma depending on the shule. Hapo kuna mahali amesema could na pia kuna statement amesema should, kwa sababu hakuna mahali amesema itafanyika.
Cool. Yes. Itafanyika.
Amejaribu kusema sababu na ni kwa nini. So amejaribu kufanya reference of what now what happened.
Yeah.
Ni kama that is wakati unaongelea kwa any statement una quote something else that ambayo ilifanyika siku fulani pale, na anaelezea ni nini hiyo inaweza sababisha.
Oh yeah.
So ukiangalia hapo ndio maana anasema kulingana hiyo siku, na pia anasema kulingana na mambo ya IEBC pale.
Yeah.
So and that's why we are saying that kwa sababu kuna commission ambayo inaangalia mambo ya incitement na statement ambazo zinatolewa, wanafaa that is waende waangalie statement na ifanyiwe vizuri.
Yeah, ABC. Yes.
And that's why unaona sasa wakati nao tunaona upande ule mwingine una react to the same statement. So unaona pia sasa hii ni kama pia nao wana initialize the same thing, because unajua sasa kuna mwanasiasa anaweza kunini kucraft some certain things akijaribu kuexpress a certain issue.
Yeah. Yeah, true.
So pia wanafaa waende waangalie pale, because unajua pia inaweza kuwa anajaribu nini, that is ku emphasize kwa that body ya IEBC, mfanye kazi yenyu vizuri ili msiturudishe mahali tulikuwa, that is in 207.
On something. Yeah, ABC. Tulikuwa 207. Yeah, we would not love mambo kama hayo yafanyike.
Yes.
Yeah, politics yako imeisha ama tunaweza dive into other things?
We still have a lot of politics, because also I can see also hapa that is the top State offices say that budget cut to hurt services. So the hii information ambayo ninaona hapa imekuwa quoted, the DP's office had sought that is 694.6 million for that is a hospitality, but received 528 million.
Yeah.
Both offices say reduced financial allocation will affect attainment of targets. So ninaona tu bado hii inaguza tu masuala tu ya kisiasa because bado tunaelekea kwa upande wa budget, na pia tunaona kuna some of the budget cut ambazo zimeaffect some of the offices.
Yeah.
The 100 million allocated that the office of the ODP had received under development budget has been earmarked for disbandment, that is a refurbishing Harambee House Annex. So at the same time, the office has sought that is 524 million for the finance, that is for finance bill year 2025-2026 to allow it discharge its mandate. So that is also one of the office. Na pia ukiangalia hapa, that is kulingana na vile amesema, wame describe some of the things ambazo zimekuwa reduced, eh? Kama hapa naona for domestic travel, the amount ambayo imekuwa allocated is 459 million, but ambayo that is imekuwa proposed ni 344.
Yeah.
So hizo ni mambo ya foreign, that is travel. Na pia kuna some of the office had been allocated, that is 33.9 million for communication, but was reduced to 29.9 million.
Yeah.
So kuna fuel pia cost allocated in the same that is in the same office. So kuna reduction ambayo imefanyika, na all this reduction ambayo imefanyika ni kwa sababu ya maybe now the budget cut ambayo imekuwa pale.
Yes.
So kulingana na that is hii picha ambayo iko hapa, wanasema that is kuna some of the offices wata face that is a reduction, and we are really hoping that kulingana na hii reduction ya hizi pesa ambazo tunaona zinakuwa reduced hapa, the domestic travel na pia pesa ya communication na pia hii pesa ya hospitality, maybe ikiweza nao sasa ikue nini ipelekwe nao maybe to the priority of the ministries, inaweza kuwa mzuri sana, ndio tena isitolewe hapa, turudi tena tuone mahali imepelekwa, maybe ni mahali hakuna that is a key priority kulingana na venye tuko pale, kwa sababu kumbuka kuna health sector ambayo bado inahitaji pesa na pia mambo ya education.
Deduction. Yeah. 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 Yeah.
So that is also now something that I can see in reflect now still on the issue of the political issues.
Yeah. Political.
Yes,
Yeah, you're talking about the budget na slashing of it.
yes.
Kuna hapa pia the education sector wanalia. Kwanza the caption is "National Treasury official slashed budget under pressure", wanaweka under pressure.
Aya, eh.
Sana shanga which under pressure. KNUT urge MPs to restore 62 billion shillings cut from education. Na hapa kuna KNUT Secretary General Collins Oyuu alikuwa na address the journalists, and he says Oyuu concerned key programs will be affected due to a shortage of funding in the current budget cycle. The cutback on the allocation to the education sector by 62 billion shillings in the 2025-2026 financial year budget estimates has rattled that Kenya National Union of Teachers. The union has appealed to Parliament to reinstate the funding, failure to which key programs will be significantly affected. Mambo ya education, jamani.
Yes, yeah.
KNUT Secretary General Collins Oyuu asked Parliament to review the issue and ensure that the Ministry of Education is not starved of funding. Na kuna kitu hapa wanasema ya kwamba imeaffectiwa na inanisikitisha sana. That money meant for examinations and invigilation has been removed in the budget estimates.
Yes.
This has never happened. We are hopeful that the money which was omitted will be reinstated, he added. Pesa zenye zilikuwa zikuwe za examination na kuinvigilate exams zimetolewa. Na kuna hata caption iko hapa inauliza, "Who slashed the budget?" Hey, education ni venye muhimu.
Tulikuwa nimeona hiyo statement na pia tukaona that is kuna ile assurance ambayo the CS alikuwa amesema ya kwamba hiyo itazungumziwa.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa the issue ilikuwa sasa, unajua pesa ya mtihani ikikosa inamaanisha wazazi ndio watabidi wafanye hivyo, but the government sasa ikafanya hiyo reassurance na ikasema ya kwamba that is hiyo mambo itashughulikia.
Watoe. Yeah.
And it is also the same story I can see pia upande wa page 6, mambo ya education, because unaona saa pia ni KNUT union, they are very concerned on some of the issues ambazo ziko pale, na vile ambavyo tumesoma hapo kwa budget cut, ndio maana tumesema ya kwamba tungetaka kuona hizi pesa ambazo zimetolewa kwa Foreign travel, communication, hospitality, tungetaka kuona zikiingia in some of the key priorities.
Yeah, ni nuts. Yeah, true. Yeah. Mm.
That is, unaona pia education is also a key priority, the pia health is also a key priority, and also a security is also that is a priority.
Very. Mm. Priority. Yeah.
Na at the same time tukiangalia hapa pia kwa mambo ya education, naona that is a gazeti pia inasema inside secondary school shake up in preparation of a CBC that is a transition, eh?
Mm-hmm.
The transition is expected to overhaul school funding, disrupt staffing patterns, and introduce entirely new subject and structures, making that is a seismic shift from the decade old of the 844 system.
Yeah.
So na pia hapo wanajaribu kusema ya kwamba that is, unajua sasa kuna hawa student ambao sasa wataingia now to the senior school, na wakiingia now to the senior school inamaanisha kuna zile changes ambazo zinatakikana ziwe za kwa hizo shule, that is starting with the classes, starting also now with the you know, the laboratories na yale mambo mengine ambayo yako pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So inamaanisha that is kuna ile capitation ambayo pia the secondary schools ambazo wanahitaji kabisa.
Mm.
So ukiangalia nao, ukiconsider hiyo mambo ya NATA ambao wanajaribu kusema pesa ya mtihani ilitolewa pale, na pia hapa kuna hii information ambayo iko hapa inaonyesha ya kwamba bado kuna a lot of changes ama a lot of plan ambazo zinafaa pia zifanyiwe to the secondary schools, kwa sababu unaona sasa next year kuna wale nao wanafunzi wataweza kuingia nao to the senior school after now wamemaliza, that is wamefanya mtihani yao.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah.
So kuna a lot of issues ambao pia inafaa ifanyiwe kwa education sector, because unajua sasa this is a new system, it is a new curriculum ambayo iko hapa, na so kuna hiyo changes.
Yeah, very true. Mm. Mm-hmm.
So kuna a lot of preparation wafaa wafanye pale kwa mashule yale, waangalie kama iko equipped na zile vitu zote zinafaa ziwe pale.
Yeah. Mm.
Walimu pia ambao watoto watapata pale pia wakuwe na that information.
Na usisahau bado kuna system mpya ya watoto inakuja.
Yeah, yes, yeah.
Ile system ya kuingia unataka kutafuta details za mtoto wako.
Ndio hiyo sasa. So they need now to be prepared na hiyo IFMIS na kila kitu yote ikuwe iko well structured, ndio pia tusikuwe na misinformation kwa hawa watoto because of their education.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah, na wasipatwe na pressure waanze kusema wako under pressure.
Yes, exactly.
Yeah, wajipange vizuri.
Yes.
Yes, na kuna ama bado mambo ya budget and all that, na sasa ni kama ina connect to economy. Kuna story iko hapa in page 6 of my Daily Nation.
Okay.
How tax relief scam has cost households. Government officials now considering VAT reclassification of goods and services as well as price controls, citing failure of businesses to pass on benefits. Tunaona tu businesses ni kazi zinaenda tu zikienda chini. Businesses have not passed on the consumers' reliefs they have received from the state for various items, including bank loans, cooking gas, transport of sugarcane, fertilizers, and airtime. This price rigidity has seen the government begin to roll back most of the incentives, even as some within the government mull and unorthodox proposed that such as price controls to guarantee lower prices to consumers. Ya, kuna statement iko hapa. And while the government has offered various incentives aimed at lowering prices of various items, businesses have failed to pass the benefits to the consumers. Cooking gas price, for example, have remained high despite the government removing the 16% VAT. Bado iko juu. Oil marketing companies as well as retailers have instead enjoyed huge profit margins at the expense of the consumers. In the banking sector, besides receiving cheap deposits from customers and low-cost loans from the CBK, some banks have refused to lower their lending rates to borrowers.
Yes.
Even after CBK lowering the policy rates, lenders have kept their lending rates high, keeping credit out of reach for many individuals and businesses in the country. Hata kama mambo yanaenda ni kama wanajaribu kusaidia, wana cut, kama for example wenye wanasema the cooking gas prices, for example, have remained high hata kama the government removing the 16% VAT, ni kama bado hayasaidii wananchi. Wananchi ni kama bado wanasema mambo yako chini sana. And the economy really needs to be checked on kabisa kabisa, because kama education iko affected, economy inaenda hivi, sasa kutaenda aje?
Unajua the issue is kukiwa na deficit ya circulation ya pesa, that was kunakuwa na hii challenge.
Yeah. Yes.
Wakati government ina delay kuweka capitation to the school, ina delay, that is kudisband pesa kwa county.
Yeah.
So inamaanisha kuna wale ambao wana supply some of these services watakuwa affected. Kuna the contractors watachelewa kulipa watu, na pia kama kuna huyu mwanabiashara alikuwa amechukua loan mahali fulani ili aweze kutekeleza hiyo kazi, wakati atakuja atakuta that is interest pia bado imepanda.
Yeah. Yes.
Na hii interest inapanda kwa sababu kuna mambo fulani ambayo government imefanya. So despite yao kusema upande huu amefanya hii na upande huu amefanya hivi, because hata bank hawezi reduce the interest, na wakijua itawa affect, na upande ule mwingine government haija reduce some of the things ambazo inafaa ku reduce.
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo challenge ambayo imekuwa pale. Na hii challenge that is now it affects some of this institution.
Yes.
Pia hii effect inakuja na inaangaliwa pale. That's unaona mambo kama gas bado watakuwa, fuel, paraffin bado itakuwa ni a challenge nini ambayo tuko nayo hapa, because kama government ingekuwa yenyewe ime reduce pia hawa pia nayo ingekuwa pia na the legal rights pia kuambia hawa pia na wawe nini wa reduce, but upande wake haiwezi kuwa hai reduce na iambie yule mwanabiashara a reduce.
Yeah, gas. Hey. Yeah. Mshahara, yeah, I reduce.
Unajua sasa hatakuwa in business.
True.
So it's a balance that they need to do.
Yes.
Yes.
Yeah, uko na story gani hapo?
Na pia sasa kulingana hivyo hiyo umesema mambo ya budget reduction, kuna huyu mwana cartoon ambayo naona hapa amechora, that is kuna mtu ako hapa na naona that is ni kwa graveyard, na naona kuna one of the grave imeandikwa ni fuel subsidy, kuna ingine imeandikwa unga subsidy.
Yeah.
Na pia hapa naona yule ambaye anajaribu kuvuruta hapa anasema, to be honest, we'll rather resurrect this one as the others rest in peace.
Yeah. In peace.
Na the others unajua sasa ni fuel ambao ume describe hapo, inafaa iangaliwe.
Yeah, fuel, unga.
Na unaona pia bado hapa kuna unga ambayo iko hapa. Na ukiangalia hapa anajaribu sasa that is ku rescue mtu ambaye ako hapa na vile ameweza that is kuiandika. So ukiangalia pia kwa sababu yule ambaye alichora hii cartoon, kuna kitu ambayo maybe alihisia ama aliona kulingana na the politics ambayo zimekuwa zikiendelea into our nation.
Yeah.
Yes.
Sijui wananchi wanasema aje kuhusu economy ya saa hii na mambo ya budget. Tunangoja hiyo budget itoke kabisa na tuweze kuelewa where we are at.
Yes. Yes.
Yeah.
So another story that I can see now, we now from the budget, kwa standard page 3, save us from that is a Saudi Arabia nightmare.
Yes.
Female workers says they were subject to verbal abuse, racism and exploitation. Reports reveal the structural discrimination embedded in that is in that system. Na that is kuna wale hii report tumekuwa tukiona sana sana, tumekuwa tukiona into that is in so many other news information, kwamba watu wetu wako watu wanaenda pale kufanya kazi yao, kuna their rights inakuwa violated pale.
Yes.
And naona kuna story ambayo that is imeelezea hapa kiini yake na imeelezea in details ile kazi ambayo that is yale masuala ambayo wanahusikana nayo pale. And ukiangalia nayo hii report is very sad because mtu anatoka hapa kwa sababu ameenda kutafuta kazi, akifika kule anakuta mambo yamebadilika pale.
Yeah, true.
Wengine wanasema wamenyang'anywa passport, wengine wakifika pale that is wanakuta ile kazi ambao walikuwa wameandikiwa sio hiyo ambayo sasa wanaenda kufanya pale.
Racism.
Then pia kuna language issues ambazo ziko pale. Hawa wetu hawakuwa prepared, waambie ukienda pale at least watu wafunzwe language kidogo ya kuweza kuunderstand that information.
Kuna hivi. Yes.
So unakuta wakifika pale kunakuwa na challenges. So it is also high time that also now the ministry iweze kuangalia haya mambo, na pia kwa sababu tuko na our ambassador's office pale, waweze kuangalia, kwa sababu sio vizuri mtu aende pale and then anarudi akiwa maybe sasa ame rights zake zimekuwa violated.
Yeah.
Wengine pia wanarudi kama wamefariki, wengine hawapatikani. So it is a story ambayo iko hapa, na this pia inaelekea kwa vile government, that is in the Ministry of Foreign Affairs, wamekuwa wakijaribu kutafutia watu kazi.
Yeah.
So it is high time that pia now pia the ambassador's office in those
Kazi, yeah.
Yes, true.
Countries, they take the initiative. Na at the same time tulikuwa tumepia emphasis ambayo iko hapa ni kwa sababu some of the cases zinafanyika kwa sababu kuna wengine hawapitii through the right system. So it is always good also people now to use the right system, ndio wakati ukiwa kwa hiyo nchi, the government inaweza kuidentify na inajua uko pale.
Yeah. You're able to, yeah. Inakujua, yeah. Yeah, ni kweli. Actually hata ile story yenye ilikuwanga ya jobs kwenda juu huko majuu, aliambiwa you should look for the right channel kama unatafuta job huko nje ya nchi.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah, Mr. Kimotho, we are winding up. What do you have to tell our viewers tonight?
So we have a lot of stories ambazo ziko kwa newspaper. So you can grab your newspaper, enda uangalie mambo ya health issues, enda uangalie mambo ya ukulima ambayo iko hapa, na utakuwa updated na some of the information.
Yes.
So thank you so much for being with us na mkuwe na siku njema. Yes.
Thank you so much, our dear viewers, for being part of Current Affairs segment, your only source for latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. And this segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses they offer is cosmetology, we have ICT, hospitality courses, and driving school. You can find them in Nakuru County, and their main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% off. You can also reach out to their via their email, that is at info@starkinstitute.ac.ke. Thank you so much for being part of us today, but don't go away because in the next segment we are having Angela Kabete with Money Monday. See you next time.